Ati unasema huyu mzungu alifanya nini?
Huyu mzungu alienda pahali inaitwa Lake.
Eh.
Kwenda Lake. Haya. Wakaenda wakunywa pombe, wakunywa pombe. Pombe ikaisha. Mzungu akalewa, Mwafrika akalewa, lakini Mwafrika hakulewa sana.
Huyu nini Mwafrika alikuwa mwanamke ama?
Alikuwa mwanamke. Walipokunywa akaenda kampora pesa yote, kampora pesa na map. Kutoka siku hiyo map ilipotea kabisa. Haijaipatikana, haijaendelea Meru, haikuendelea Meru.
Ilifaa hata ipite Isiolo ikienda.
Hata ikipitia Isiolo iende mpaka Meru.
Wajamaa, hii ndio mwisho wa reli iko Nanyuki. The rail that started in Mombasa in 1905. Naambiwa mzungu alifika hapa akachanganyikiwa, kapata warembo wa Nanyuki akakunywa pombe, alafu ikakuja, yani reli ilifaa ifike Meru.
Kama
Hey! Hey. Waafrika. Alafu ndio hapa mwisho,
hapa ndio mwisho wa reli.
mwisho wa reli, hakuna kuendelea. Ukiangalia upande ule ndio vile. So hizi reli ziliishia hapa. Ukiona hakuna kuendelea, hakuna kuendelea kabisa. Map ilipotea, the map got lost, and here it is, mwisho wa reli.
Kwanza pale ndio mwisho wa reli kabisa.
Mwisho wa reli. In case guys you are wondering, this rail was constructed by the white man, the British, and the intention was to reach Meru. So ikafika hapa mambo ikakwama. As you can see, hii ndio mwisho wa reli.
Hapa ndio mwisho wa reli. Hata mkitaka kupigwa picha mnaweza pigwa hapa. Mnaweza pigwa hapa.
So mwisho wa reli ndio huu. Yeah, and the British Army iko na camp huku, so unaweza connect the dots. Nanyuki ni mtaa ya raha. Ukikuja hapa kama umejipanga na pesa kidogo, utarudi hapo ukilia. Nanyuki is another Europe. When you're coming to Nanyuki, prepare some good money. Prepare some good money. Na ukae mbali na warembo, utaporwa.
I've been to mwisho wa reli Nanyuki.